Naye.
Na viongozi wa vyombo vya habari wametoa hisia zao kuhusiana na usalama wa wanahabari wanaofuatilia matukio ya maandamano ya muungano wa Azimio. Wahariri hao wakuu pia wamesema kuwa kuna hofu ya serikali vilevile kuzima vyombo vya habari hapo kesho wakati wa maandamano ya Azimio.
We have received reports of plans to shut down the broadcast media and to shut down the internet and throw the country into information darkness ahead of tomorrow's demonstrations. This would be most ill-advised and a grievous assault on Kenya's democracy, because it denies the Kenyan citizens and the Kenyan public their rights to information. From the media perspective, taking this route will sink us all as a country. While safety of journalists should be guaranteed, the Kenya Media Sector Working Group notes with alarm the increasing number of journalists targeted by law enforcement officers. Since the demonstrations by the Azimio La Umoja coalition began on March 20th this year, we have documented more than 20 cases of attacks and violations against journalists, including harassment, arbitrary arrests, and physical attacks with state actors responsible or encouraging a significant proportion of these attacks.
Tuko na ujumbe kwa yule mkuu wa polisi Bwana Koome, tukisema ya kwamba iwapo waandishi wa habari watashambuliwa kesho na maafisa wa polisi, sisi tutachukua hatua kwako kibinafsi ya kisheria. Wewe kama ambaye anasimamia polisi, iwapo polisi watavunja sheria, watavamia waandishi wa habari, wataharibu mali za waandishi wa habari, watatishia maisha ya waandishi wa habari, basi wewe kama mkuu wa polisi tutachukua hatua ya kisheria.
Na husemekana kuwa mgeni njoo mwenyeji apone. Ilikuwa